Chama cha maofisa wa kliniki kimeshutumu vikali kuvamiwa kwa hospitali ya Kitengela hapo jana na wahuni wakati wa maandamano ya Sabasaba. Chama hicho kinataka wahusika wa uvamizi huo wakamatwe na kushtakiwa. Wakati huo huo, muungano wa wauguzi nchini umelaani vikali tukio ambapo wahuni walivamia hospitali hiyo na kuhangaisha baadhi ya wahudumu wakati wa maandamano.
Watu wetu wameumizwa, wengine wameibiwa vitu, mali zao, na sasa wengine wako na hali ya ashte, yani ya sintofahamu kwa sababu wameathirika kiakili. Hatuko timamu kuendelea kupeana huduma ya afya katika masuala ambayo ya migogoro ambayo inaendelea. Basi hiyo ndio matamshi yetu kwamba iwapo kutakuwepo na mgomo tena ambaye unaumiza watu wetu, hatutatoa huduma za afya katika sehemu zinazoathirika.
And I want to condemn with the strongest term possible the senseless and barbaric attack that were meted on our members. It should be known that attacking a hospital is an act of self-destruction, because this same hospital you are attacking, your family members, your mother, your father, brothers, sisters, children, when their lives are in balance, when they are sick, this is the same hospital you will want to take your people to get treatment.
Imagine in a theater where a woman who was being operated on a cesarean section, these guys entered the theater and harassed even healthcare workers. We have stooped too low as a country, and we cannot sit to wait for another attack like they did yesterday. I wish to say that those who may have participated, we seek an apology from them. And those who are planning this kind of things, we say that it's out of place. Any human being who is reasonable enough, irrespective of the pain you are going through, you cannot go to attack a hospital. You cannot go to attack daktari. You cannot go to attack a nurse. You cannot go to theater to disrupt services just because you are annoyed by what is going on politically.
Tuelekee kaunti nambari 22.